Kwenye ligi ya mabingwa Afrika tulianza vibaya kwa kufungwa mabao 3-0 na Raja Casablanca hapa hapa Benjamin Mkapa. Watu waliondoka wamechanganyikiwa, watu waliondoka wanatembea kwa vichwa, watu waliondoka Benjamin Mkapa wanatambaa, hawaamini macho yao. Mnyama anapasuka bao 3 Benjamin Mkapa mbele ya Raja Casablanca. Lakini tuliyapokea matokeo hayo. Haikuishia hapo, tukasafiri kwenda Guinea, tukaenda kucheza na Horoya. Horoya naye akatupasua bao 1. Yaani mpaka tunakwenda kwenye mechi ya tatu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika hatuna pointi hata moja. Huo ndio ulikuwa mwanzo mbaya kweli kweli ambao wana Simba tunapaswa kukumbuka. Lakini nini tulifanya baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo? Tukakaa chini wana Simba, tukaangalia tumekosea wapi, tukapata nguvu mpya, tukajipanga. Mechi ya tatu tumekwenda kucheza na Vipers, tukampasua, tukachukua alama 1, tukageuka na Vipers hapa Benjamin Mkapa, tukampasua, tukachukua alama 3, jumla zikawa 6. Tukaenda tena Morocco, tukafa bao 3 nyingine na Raja Casablanca. Ulikuwa ni msimu ukiangalia mbele unaona kiza, lakini mechi ya mwisho mnyama akampiga Horoya bao 6, tukafuzu kwenda robo fainali kwa idadi ya alama 9. Hiyo si pikipiki mpya hiyo. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Hatupasi kuikatia tamaa Simba yetu. Tumeshawahi kuwa na mapito magumu, tumeshawahi kupitia nyakati ngumu kwenye hatua hizi za makundi, lakini huwa tunaamka na kufanya vizuri. Mimi rai yangu kwa wanasimba, tuumie tunavyoweza kuumia, tukasirike tunavyoweza kukasirika, tufanye tunachoweza kufanya, lakini kwa haraka sana tunatakiwa kurejea mchezoni, kwa haraka mno tunatakiwa kurejea kwenye mapambano, kwa sababu tarehe 30 kuna vita nyingine inatusubiri Mali dhidi ya Stade Malien. Tunatakiwa kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini hatuwezi kufanya vizuri mchezo huo kama tutaendelea kuishi kwenye dimbwi la masononeko, kama tutaendelea kuishi kwenye dimbwi la kujikatia tamaa. Wana Simba, sisi hatujawahi kuishia njiani kwenye safari zetu za hatua ya makundi, na mwaka huu hata pamoja na kuanza vibaya kwa kufungwa na Petro, lakini bado safari yetu tunaiona ikiwa ang'avu kule mbele. Lakini unaweza ukafungwa ila ukakaa ukaifanyia tathmini timu yako ikakupa matumaini ya kwamba una timu ya kufanya vizuri huko mbeleni. Ukiangalia mchezo wa leo tumeutawala. Ukiangalia Simba tumetengeneza nafasi nyingi. Ukiangalia nafasi ambazo kipindi cha kwanza tumezitengeneza na kuzipoteza, sio kwa ubora wa mpinzani, ni kwa hali ya mpira. Unajipa matumaini ya kwamba timu tunayo. Ukianza kuiangalia nafasi ya Elie Mpanzu, nafasi ya Morris Abraham, nafasi za wazi kweli kweli, lakini ndio mpira wa miguu, na wala sio kwa ubora wala juhudi za mpinzani wetu Petro, ni kutokana na makosa ya kimchezo ndiyo ambayo yamewaweka salama wapinzani wetu. Makosa kama haya hayawezi kujirudia katika mechi nyingine, na uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wamepokea ile hali ya kupoteza mchezo leo, imewaingia, wamejifeel vibaya. Maana yake ni kwamba kila mmoja anakwenda kuangalia mapungufu yake, mapungufu ya timu. Tuamke,